Wao wameshawaambia wananchi wafuasi wao wasijiandikishe kwa sababu hakutokuwa na uchaguzi. Kwa hiyo wameanza kushindwa kabla. Yaani wamethubutu, pamoja na mgogoro mkubwa walionao, wanajiongezea matatizo katika uchaguzi huu kwa kukosa wanachama wao kujiandikisha. Nilimsikia ndugu yangu sana wa nyumbani Tundu Lissu anasema ujiandikishe iweje? So what? Nikasema shughuli imeisha hapo. Hawa wameshakubali kushindwa. Kwa hiyo wamewaambia wasijiandikishe. Mimi nawaomba Watanzania wote tukajiandikishe. Wamesema kwamba no reforms, no election. Sisi tunawaambia reforms zimeshafanyika na uchaguzi utafanyika. Nataka niseme ukweli. Puuzeni propaganda hadaa kwamba eti no reform no election. Hakuna jambo kama hilo. Uchaguzi upo. Na nasema Tundu Lissu na wenzake wasiwadanganye Watanzania, hawana mamlaka wala uwezo wa kuzuia uchaguzi. Narudia tena, Tundu Lissu na wenzake wasiwapotezee muda wanachama wao na Watanzania wanapoteza muda wao. Uchaguzi upo na wao hawana ubavu wala mamlaka yoyote ya kuzuia uchaguzi. Upo kwa mujibu wa sheria, ni katiba. Wabunge watakaa miaka 5, madiwani watakaa miaka 5, rais atakaa miaka 5. Ni jambo la kisheria, haliwezi likaondoshwa na chama cha Chadema. Ni kukiuka katiba, ni kukiuka sheria. Uchaguzi upo, msiwadanganye watu, mnawapotezea muda, hamna ubavu wa kuzuia uchaguzi usifanyike. Yaani ni kama mtu anayeota tutazoea uchaguzi. We nani? Eti tutatumia nguvu ya umma. Umma gani? CCM ina umma mkubwa kuliko chama chochote cha siasa. Mimi nasema anaota, ni ndoto. Nafikiri kama anamaanisha wazuie uchaguzi kwenye ukoo wake. Kama anamaanisha no reform no election, ndugu yangu Lissu, basi anamaanisha hakutofanyika uchaguzi katika ukoo wake.